Harmonize yupo kule Mbeya ambako alitakiwa kutumbuiza kwenye show ya Sayona Twist Ijumaa hii. Unafahamu amekuwa akifanya promotion na kuzunguka baadhi ya maeneo kwa ajili ya kupromote kinywaji hiki ambacho yeye ni balozi. Alianzia kule Tegeta lakini akaenda Temeke. Sasa kwa bahati mbaya ameshindwa kufanya show Mbeya kutokana na kwamba show yake imezuiliwa kufanyika. Sasa ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuonesha kusikitishwa na kitendo hiki cha show yake kuweza kuzuiliwa huko Mbeya. Ameposti video ambayo inaonyesha siku alivyokuwa anapokelewa Mbeya, alafu akaandika saa 3:45 nipo hapa Tugimbe Hoteli Mbeya nikijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la ulinzi na usalama limeingiza magari hapa uwanjani na kuamuru show isiendelee. Ikiwa show ina kibali kinachotuamuru tuendelee na tamasha mpaka saa 6 usiku na kinatambulika na serikali. Kiukweli nimebaki mdomo wazi na siwezi kuingilia taratibu za usalama, ingawa sijabahatika kupewa sababu ni nini. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki ndugu zangu waliopoteza muda wao na kujazana hapa uwanjani licha ya pesa walizolipa. Naomba niishie hapa na nimwachie Mungu mpambanaji mkuu, maana ukipingana naye pia anapanga. I'm just staying to chase my dream from my heart. Nimemsamehe yeyote aliyehusika na hili and Mungu amjalie zaidi. Burundi next tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kwa hiyo hiyo ni posti ambayo ameiweka Harmonize muda mfupi uliopita akieleza masikitiko yake makubwa baada ya jeshi la polisi huko Mbeya kuweza kuzuia asiendelee ama show isiendelee, na anasema kwamba show ilikuwa na kibali kinachotambulika na serikali na kwa mujibu wa taratibu show mwisho saa 6, na yeye anasema kwamba alikuwa hotelini saa 3:45 akijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya kutumbuiza. So ina maana kwamba show yake imekatizwa kabla ya ule muda ambao wamepangiwa kufika.
Yeah, kiukweli inaumiza kwa sababu ukizingatia wasanii wametoka Dar wameenda kule kwa ajili ya show, lakini pia watu walifika uwanjani pale kwa ajili ya kushuhudia show. Kwa hiyo inapotokea inakatishwa hivi inakuwa inaumiza kwanza mashabiki ambao wamelipia hela zao, lakini pia wasanii ambao wamekuja pale, umeona wamejiandaa, watu wako tayari kwa ajili ya kutoa burudani kwa mashabiki zao, alafu mwisho wa siku show inakuwa inasitishwa, inakuwa inaumiza kwa pande zote, kwa wasanii lakini pia hata kwa mashabiki ambao wamefika pale. Lakini mimi nafikiri jeshi la polisi lina sababu kubwa ambayo imepelekea kuweza kusitisha hii show. Si wao, nadhani kuna kitu ambacho wameona kipo sawa, na hisi kuna sababu ya msingi ambayo wao kama jeshi wanayo katika masuala ya kiusalama.
Lakini kwamba ilitakiwa apewe taarifa muhusika ama mwandaji wa show, kwa sababu kama tukikupa kibali wewe, tunavyofikia kwenye stage, kama ni kweli wamekatisha kibali sasa hivi tunavyozungumza ni saa 5:22, unaona na yeye ameweza kuposti hii posti na kama nusu saa nyuma hivi. Kwa hivyo tangia na posti ilikuwa ni kama tuseme saa 5 kamili, unaelewa vizuri. Kama ameweza kukatisha show yake kabla ya ule muda ambao wamekubaliana, means kuna tatizo, na kama kuna tatizo basi itakiwa aliyeomba kibali apewe taarifa. Harmonize anasema kwamba hajapewa taarifa, si ndio? Haelewi chochote kile, na ndio maana amelalamika hapo kwamba anaona kama hafanyiwi sawa hivi, kwa sababu bado alikuwa ndani ya ule muda aliyouomba. So wao kama jeshi la polisi ama kamati ya ulinzi na usalama ilitakiwa mpe taarifa, pengine bwana, tumegundua hapa sio salama kwa sababu 1 2 3, kwa hivyo hatutaruhusu uendelee na show, utaifanya siku nyingine maana nini. Nadhani kuna taratibu zao. Anachokilalamikia hapa ni kwamba hajapewa taarifa na show yake imekatishwa.
Yeah, kwa sababu ambazo ametaja Harmonize hapo, ukisoma kabisa kwa upande wake iko sawa kwamba kibali kilikuwa mpaka saa 6 kamili usiku, lakini imetokea show imefanyaje, imehairishwa bila yeye kupewa nini taarifa, na kibali alishapewa. Kwa hiyo kwa ambacho amekiandika Harmonize yuko sahihi, lakini japokuwa upande wa pili wa jeshi la polisi haujaongea, hatuwezi kujua nini hasa kimepelekea wao kuweza kusitisha hii show. Ndio maana nikasema kuna sababu za msingi ambazo pengine wao wameziona, japokuwa Harmonize amesema kwamba kibali alishapewa mwisho saa 6 kamili usiku, na lakini imetokea wamezuia show bila kumpa taarifa. Kwa sababu zake iko sahihi kabisa, kwa sababu muda ulikuwa bado hujafika na kibali alishapewa, japo polisi hawajazungumza nini hasa imepelekea kusitisha show. Umeona, angali muda unaruhusu kwa mujibu wa Harmonize.
Okay.
Yeah.
Na by the way tunafahamu kwamba shows nyingi sana ni saa 6 mwisho. So sielewi kwa Mbeya kwa yeye alichokiandika, ina maana makubaliano yao kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye kibali chake ni kwamba show yake ilikuwa inakoma saa 6 na saa 6 haijafika kweli, kwa sababu mpaka amepost nimezungumza ni kama saa 5 kamili hivi. Unaona so inaonekana bado kulikuwa kuna lisali lingine, na yeye anasema taarifa zimemkuta hotelini saa 3:45 wakati anajiandaa kuelekea.
Uwanjani kwa ajili ya kutumbuiza. So ni kitu ambacho kwa kweli kinaumiza, hata yeye mwenyewe unaona kabisa ameandika kwa masikitiko, na hapa chini anasema kwamba kama kuna mtu yoyote, I mean, kwa yeyote yule aliyehusika nimemsamehe. So bado pengine ana imani kuna watu ambao wamehusika katika kutenda hili, kwa sababu hajapewa sababu sahihi ya kwa nini show yake imeweza kukatishwa ama kuzuiliwa.
Ya, ni kweli ambacho amekiandika hapo ni kama lawama fulani hivi kwa mtu ambaye amehusika yote ile amemsamehe. Lakini hata hatuwezi kujua kama yupo au hayupo, lakini kwa yeye mwenyewe unajua kama msanii umeandaa, umeona umejipanga vizuri kwa ajili ya mashabiki zako, alafu anatokea kama hivi na inakuwa inakata. Umeona? Kwa hiyo naamini amezungumza kwa jazba, hajapenda, lakini pia hata wasanii ambao walikwenda Mbeya kwa ajili ya show kwa upande wao pia imewakata sana. Kwa hiyo nadhani kwa mtu yoyote yule, umeona unapokuwa umeandaa labda tamasha fulani kwa ajili ya mashabiki zako, ikatokea labda imesitishwa, lazima kidogo ikuume. Ndio maana pia nashangaa kwa nini, maana sema Harmonize sio msanii mdogo, show amefanya sana, umeona ni mtu ambaye si mgeni wa haya mambo, unajua zile, na mara nyingi amekuwa akiruhusiwa kufanya nini show mbalimbali. Kwa hiyo katika hili la leo unapata maswali mengi, kwa nini umemzuia? Maana si mara ya kwanza kufanya show mikoani na kujaza, umeona ni kawaida tu. So tunajiuliza nini hasa kimepelekea hasa jeshi la polisi kuweza kuzuia show ya Harmonize isifanyike. Kwa hiyo naamini ziko sababu za msingi ambazo jeshi la polisi zinazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusikilizie labda upande wa pili wa usalama utazungumza kuweza kutuweka sawa, tuweze kujua nini hasa kimepelekea wao kuweza kuzuia hii show kufanyika. Yeah.
Sawa, sasa baadhi ya mashabiki wengi ambao wamepita kwenye page ya Harmonize baada ya kuweza kuweka post hii wamekuwa wakimpa pole, kwa sababu unaelewa hili sio jambo dogo sana, ni jambo kubwa ukizingatia kwamba ametumia gharama kubwa kupromote, lakini kuandaa gharama za kusafirisha wasanii kutoka Dar es Salaam kuwapeleka Mbeya sio kitu kidogo, ni hela nyingi ambazo zimetumika, lakini mwisho wa siku kwamba kile ambacho walipanga kwenda kukifanya hakijatimia. By the way, tumemtafuta Mjerumani hapa, anasema kwamba hawezi kuongea, kuna vitu anavishughulikia, so watu wajua pengine ni mambo gani ambayo wanayasuluhisha huko. Unaona, inaonekana kabisa wao wenyewe wako busy katika kutafuta ufumbuzi wa jambo hili, lakini it's too late kwa sababu sasa hivi inaelekea saa 6 hii. Kwa hivyo pengine labda wabadilishe ratiba iwe ni siku nyingine, ama tutaona pengine inakuwaje, lakini so far kwamba show hii haitofanyika Mbeya kama ilivyopangwa, na Harmonize mwenyewe unaona kabisa ni mtu ambaye anasikitika. Pole kwa Harmonize kwa sababu tunaamini hili linaumiza sana, unaelewa vizuri, kwa mtu ambaye pengine alikuwa amepania na ana muda mrefu sana hajashuka Mbeya, unaona eh? Yeah, kwa hivyo hii ilikuwa ni kama nafasi nyingine ya kwenda kuwaburudisha mashabiki zake wa huko, na wanavyowajua watu wa Mbeya watakuwa wamekasirika sana sana, unaelewa vizuri, lakini ndio hivyo, inabidi mwisho wa siku kwamba tufuate sheria na taratibu. Kama jeshi la polisi wao ndo wameweza kuzuia hili, basi pengine kuna kitu. Though lingekuwa ni vyema sana kama angepewa taarifa, nadhani asingeweza hata yeye mwenyewe kuposti kulalamika huku mitandaoni.
Yeah, na nimeona issue ya malipo. Mimi nilihisi kwamba issue ni ya bure, unajua.
Hapana, ilikuwa na kiingilio.
Tegeta ilikuwa ni bure, kule Temeke pia umeona ilikuwa ni Mwembe Yanga ilikuwa ni bure pia. Kwa hiyo nikafikiria labda Mbeya pia itakuwa ni bure. So kama imekuwa ni ya kiingilio, watu wamelipa hela zao lakini show haijafanyika, labda angefanya utaratibu, unajua akaongea na jeshi la polisi au wahusika wakampa kibali, alafu kesho akaifanya bure sasa kwa ajili tu ya mashabiki waridhike. Maana kuna watu unajua wamelipa hela zao, umeona hali ngumu.
Lakini kuna swala la ratiba vile vile, unaelewa. So pengine kesho alikuwa na ratiba ya kwenda sehemu nyingine, haiwezekani kusema akafanya hivyo kwa vitu ambavyo hakuvipanga, unaelewa eh. Ingekuwa labda kusema ni tatizo lingine, labda sijui imetokea nini na nini, lakini unaona kabisa ni jambo ambalo limezuiliwa na lilikuwa linaweza kufanyika. So ni jeshi la polisi ama au masuala ya watu wa ulinzi na usalama ndio wameingilia kati kuvunja show. Lakini kiingilio, umezungumzia kiingilio, walisema ni 5,000 eh? Yeah, ilikuwa shilingi 5,000, tofauti pengine na maeneo mengine kama alivyoenda Tegeta, lakini maeneo ya Temeke vile vile hawakulipisha kiingilio. So unaona kabisa kwamba hizi ni hasira za mashabiki, nazo zitakuwa ziko juu kuona kwamba wamelipa hela zao, alafu tena show haijafanyika, na wakisema warudishe hela bado hata wao wenyewe sawa watarudisha, lakini kuna hasara.
Yeah,
Tickets zimetengenezwa kwa gharama vile vile, unanielewa vizuri. So unaona kabisa ni hasara juu ya hasara. Pole kwa Harmonize na kwa mashabiki zake. Kuna kitu cha kuongeza?
hivi show ya mwisho kubwa Mbeya ilikuwa ni ipi?
Kufanyika?
Yeah.
Ya mwisho ni ya Rayvanny ile ambayo ilizua balaa uwanjani.
Au pengine ile ndio sababu ambayo zimepelekea pia kuingilia kati
Wasingempa kibali kama ndio hivyo.
Ya kweli kabisa ya.
Kwa hivyo nadhani mpaka wametoa kibali na maana walikuwa wanaelewa kwamba ina uwezekano wa kufanyika, au sio? Unaona mtazamo gani, umezipokeaje taarifa hizi za Harmonize kuweza kuzuiliwa kutumbuiza Mbeya? Mashabiki zake wamekuwa wakimpa pole sana na kuonesha nao kusikitika kwenye peji yake huko ya Instagram ambako wameweza kuweka post hii. Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.